Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako kwenye video zetu, make sure unaachilia comment ya kwako kwenye video zetu, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile usisahau kupiga like ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254. Sema KIMEUMANA. Hatimaye Rais William Ruto amefunguka kuhusiana na swala la kuongeza muda wa kuitawala Kenya kwa miaka 70 hadi miaka 75, ambapo itakuwa ni miaka 20. Je, Rais William Ruto amesema nini? Andamana nami hadi tamati nikupe ukweli wa mambo. Hatimaye Dennis Itumbi amefunguka na kuweka wazi maneno ambayo Rais William Ruto aliweza kuyazungumza kuhusiana na swala la kurefusha miaka ya kuitawala Kenya hadi miaka 75. Ikumbukwe kwamba mbunge wa Fafi Sali Yakobo aliweka bayana kwamba wabunge wa Kenya Kwanza watawasilisha mswada bungeni wa kuongeza muda wa Rais William Ruto kutawala akiwa kama rais wa taifa hili. Lakini tuone mambo yatakuwa namna gani. Ni swala ambalo vilevile Wakenya ama baadhi ya Wakenya waliweza kulipinga na vilevile muungano wa Azimio la Umoja ukaweza kukemea swala hilo. Lakini je, Rais William Ruto amezungumzia nini kuhusiana na swala hilo? Aha. Rais William Ruto amefunguka na kuambia wabunge wa UDA kuwa yeye hataki kuweza kusitisha muda wa kutawala taifa hili ama kutumikia taifa hili kama rais, wala hana tamaa ya kuongoza taifa hili kwa zaidi ya miaka 20. Rais vilevile ametoa onyo kali kwa wale ambao wanasambaza taarifa za uongo kuhusiana na mambo ambayo hajaweza kuyazungumza. Ni maneno ambayo Rais William Ruto aliyasema kupitia kwa ukurasa wake Dennis Itumbi asubuhi ya leo. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno yake Rais William Ruto kwamba hana mpango wote na hana tamaa ya kuweza kuongeza muda wa kutawala taifa hili hadi miaka 75? Achilia comment yako pale chini, na vilevile kama hujashare, make sure una share, na vilevile kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure una comment, na vilevile piga like, na vilevile usisahau kushare.